Tuna kazi ya kwenda kumpelekea mtu ubaya ubwela. Kwa hiyo ndugu zangu wanatabata, kila mmoja aanze kujiandaa kuanzia sasa, zikiwa zimesalia siku 6 pekee, atambue ya kwamba Jumapili ijayo kama hii tutakutana hapa kwenye tawi letu la Kimanga kwa ajili ya kusherehekea kazi kubwa ambayo itakuwa imefanywa siku ya Jumamosi yake. Asante. Ndugu zanguni wanatabata, Jumamosi tuna vita kubwa kweli kweli. Ni lazima tujiandae vilivyo kuhakikisha kwamba tunakwenda kushinda vita hii, na safari hii tumedhamiria kushinda vita hii, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kushinda vita hii. Tumeshajiandaa, tunaendelea kujiandaa, tumejiandaa, tumejipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tarehe 19 tunapata ushindi ya mpinzani wetu. Maandalizi yanayofanyika ni makubwa, maandalizi yanayofanyika ni kabambe, na lengo letu ni kuona kwamba tunapata ushindi siku hiyo. Lakini zoezi la kupata ushindi siku hiyo kuanzia sasa tayari tiketi zimeshaanza kuuzwa tangia jana. Bei ni shilingi 5,000 kwa mzunguko, shilingi 10,000 machungwa, shilingi 20,000 VIPC, 30,000 VIPB na mzunguko na VIP ni shilingi 50,000. Tiketi zote hizi zina na kuwasubiri wanasimba tukutane kwa wingi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, twende tukaipambanie Simba yetu, tukaipiganie Simba yetu, tukaandikishe ushindi kwa pamoja. Wanasimba, tukishikamana, tukiungana, tukasimama imara na Simba yetu, hakuna mtu yeyote wa kutusumbua siku hiyo. Kwa ndugu zangu wana Simba wa Kimanga, nisiwachoshe sana. Muhimu kila mwana Simba ajiandae, ajidhatiti, apambane anavyoweza. Tarehe 19 tukutane uwanja wa Benjamin. Hakuna mwana Simba siku hiyo akabaki hapa Sunrise Bar anaangalia mpira badala ya kuja Benjamin Mkapa. Kila mwana Simba ahakikishe tarehe 19 anaamkia Benjamin Mkapa. Mwenyekiti, kusanya watu wako, kodisheni magari mengi mnavyoweza, wote tukutane Benjamin Mkapa siku hiyo. Safari kwenye tawi, tujumuike kwa pamoja. Chukua vitu vyako hapo kaunta, jipigilie vibaya vibaya, njoo kisha. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niseme asanteni sana kwa kutualika. Tayari mmefikia hatua nzuri ya kuanzisha tawi.